Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Shirika la kijasusi la nchini Israel Mossad limesema kwamba bila Mossad nchi za Ulaya zitaanguka. Mkurugenzi wa Mossad David Barnea amezungumza akisema kwamba mataifa ya magharibi yamekuwa wakati huu yakitengeneza namna ya kutaka kuitenga Israel, lakini watambue kwamba Israel kupitia shirika lake la kijasusi la Mossad limefanya kazi kubwa na linaendelea kufanya kazi kubwa katika mataifa hayo ya magharibi. Wakati nchi za Ulaya ambazo zinapiga kelele juu ya Israel inayofanya mauaji huko katika nchi ya Palestina, hasa katika ukanda wa Gaza, Mossad imesema kwamba sasa ni wakati ambapo nchi hizo zinapaswa kuunga mkono kile kinachofanywa na Israel katika kuhakikisha uhuru wake unakuwepo. Bila Mossad, nchi za Ulaya hazijakamilika na wala hazitokuwepo. Leo magaidi wananuka damu, wanamiminika kupitia uhamiaji usiodhibitiwa, wanaunda mitandao huko Paris, Berlin na Madrid, na bado wanaangalia. David Barnea, mkurugenzi mkuu wa shirika la Mossad, anasema mashambulizi yao yanaongezeka kila mwaka, na Ulaya badala ya kupigana inashughulika kulani mshirika mmoja ambaye anaiokoa kutokana na kuchinjwa. Hapa kuna siri chafu. Wakati mabomu yanapigwa Teheran, wakati watu wa Hizbullah wanaingia Brussels, wakati pesa za Hamas zinapita Berlin, sio Brussels au Berlin inayofungua kesi, ni Yerusalem. Sisi tunapambana kwa ajili ya kuokoa kizazi cha watu wa Ulaya pamoja na wa Israel wanaoishi katika eneo letu la Israel, anasema David Barnea. David Barnea anasema kwamba Mossad huona zaidi, husikia zaidi, hujua zaidi ya kila huduma ya Uropa ya pamoja. Ulaya inalani Israel mchana kweupe, kisha inaomba msaada wake usiku. Hiyo sio diplomasia, huo ni unafiki kwenye tamaa ya kifo. Angalia rekodi. Mossad ilifichua mpango wa Iran wa kushambulia balozi za Ubelgiji na Uswidi. Bila wao, miji mikuu hiyo ingekuwa mito ya damu. Huko Cyprus walizua kikosi kilichowalenga wafanyabiashara wa Kiyahudi. Huko Istanbul walisimamisha seli ya Iran tayari kuwateka nyara na kuwachinja wa Israel. Katika mwaka mmoja pekee, njama 27 za kigaidi zilielekezwa na Iran zilisitishwa. 27 pia. Hiyo sio bahati, huko ndiko kunusurika kwa hisani ya Israel kupitia Mossad. Nchi za Ulaya zimesema zinapinga mauaji halaiki yanayofanywa katika ukanda wa Gaza, ambapo Israel imekuwa ikiua raia wasiokuwa na hatia badala ya kupambana na kundi la Hamas. Makundi ya wafuasi wa Hamas walijaa barabarani wakipeperusha bendera za Palestina na wengine walikuwa na ujasiri wa kuimba kwa ajili ya jihadi kutokana na vifo vinavyotokea katika ukanda wa Gaza, vifo vya watu wasiokuwa na hatia ambao wananyimwa chakula na maji, lakini wakilengwa kwa risasi kutokana na kile ambacho Mossad inasema ni katika kuwapambania watu wa Ulaya juu ya vitendo vya kigaidi vinavyofanywa na Hamas. Na hivyo bado inaamini bila Mossad nchi hizo haziwezi kufanya kazi na zingeweza kushambuliwa wakati wote. Kwa mujibu wa David Barnea, mkurugenzi wa Mossad, anasema Ulaya wanajua hili na viongozi wake wanajua huduma zao ni dhaifu, wamefungwa na usahihi wa kisiasa na hofu ya jamii zinazokera. Wanajua bila Mossad ni vipofu na wako uchi, na bado wanalitemea mate uso wa Israel. Huku ni kujiua. Ulaya inayolani Israel hadharani inategemea faraghani na inajifanya kuwa uongo unaoweza kudumu, lakini haitafanya hivyo. Nchi za Kiarabu zinazowadanganya zinanukia udhaifu, wana harufu ya hofu na hivi karibuni watawapiga. Mtazamaji, hayo ni maneno ya David Barnea, mkurugenzi wa Mossad, wakati akizungumza na viongozi wa nchi za Ulaya akisema kwamba bila Mossad nchi hizo hazitoweza kufanya chochote mbele ya ugaidi wa baadhi ya makundi ya kigaidi ulimwenguni. Endelea kutufuatilia nasi tutakujuza mengi yanayojiri katika ulimwengu hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein.